Mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Leo nimewaita kwa ajili ya jambo moja tu, kutoa tamko la kuomba radhi kwa ndugu yangu Abdulrahman Kinana. Ikumbuke kwamba nilikuwa na kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania iliyofunguliwa na ndugu Kinana dhidi yangu kwa sababu ya matamshi niliyowahi kuyatoa dhidi yake ndani ya bunge nikimhusisha na biashara ya ujangili na uuzaji wa nyara za serikali. Hotuba yangu nikiwa msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, nikiwasilisha maoni yetu wakati wa mjadala wa makadirio na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii ya mwaka 2013 na 2014, nilitoa maelekezo marefu ya kumhusisha ndugu Kinana na biashara hiyo. Kutokana na tuhuma zangu hizo kwake, ndugu Kinana alinifungulia mashtaka katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa shauri namba 108 ya mwaka 2013. Katika kesi hiyo iliyosikilizwa na kuhukumiwa na Jaji Zainabu Mruke, nilikutwa na hatia baada ya kushindwa kuthibitisha tuhuma zangu hizo mbele ya mahakama. Leo nakiri mbele yenu na kupitia ninyi mbele ya Watanzania kwamba tuhuma hizo nilizozitoa mara kadhaa dhidi ya Kinana hazikuwa na ukweli wala ushahidi wowote. Taarifa nilizopewa na kuzitumia hazikuwa na ukweli, bali zilikuwa na malengo potofu ya kisiasa na kizandiki. Nasikitika kwamba taarifa hizo nilipewa na watu waliokuwa na malengo maovu, na nilipewa hizo taarifa na watu nilikuwa nawaamini. Hasa niseme mtu nilikuwa namwamini ambaye kwa bahati mbaya sasa hivi hayupo hapa kwenye ofisi yangu. Lakini kwa kusema hivyo ninachukua full responsibility kwa sababu mimi ni waziri kivuli, nilipaswa nifanye homework ya kutosha, pamoja na kwamba hizo taarifa nilipewa na mtu ninayemwamini, na kama nilivyosema vyanzo vya taarifa zetu zinakuwa nyingi.